Michezo ya bao, michezo ya karata, michezo ya darts na michezo ya pool, bado kunaonekana kuna mrundikano wa watu na watu bado wanacheza michezo hii bila kuchukua tahadhari. Kwa kufanya hivi ni kwenda kinyume na maelekezo ya serikali. Bado nawaomba sana ndugu zangu, tutumie vitakasa mikono katika maeneo yote. Lakini ukiangalia kwa nature ya michezo hii, huwezi kutumia vitakasa mikono ipasavyo. Kwa mfano, mchezaji wa pool, ile fimbo ya pool inatumiwa na kila mtu. Sio rahisi mtu kutakasa mikono. Zile kete za kuchezea bao sio rahisi kuzitakasa. Hatuchukui tahadhari. Lakini hata michezo ya karata katika maeneo mbalimbali bado hatuchukui tahadhari. Niwaombe ndugu zangu, hebu kipindi hiki michezo hii tuiache. Michezo ya karata, michezo ya pool, michezo ya darts na michezo mingine inayofanana na hiyo, katika kipindi hiki tuiache kwanza, tuendelee na shughuli zingine za uzalishaji mali. Huu sio wakati wa kucheza karata, wa kucheza bao, wa kucheza pool, wa kucheza darts. Huu sio wakati wake. Ninawaomba sana ndugu zangu, hebu kila mtu awe serious, kila mtu achukue hatua katika mapambano haya dhidi ya ugonjwa huu hatari. Niwaombe sana, vijiwe vyote ambavyo vimekuwa vikitumika katika michezo hii, kuanzia sasa vijiwe hivyo vifungwe. Ninatoa wito kwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa kupita maeneo yote ambayo inachezwa michezo hii, kuchukua hatua na kuifunga mara moja, ili sasa kwa kuiachia michezo hii kuendelea ni kutoa nafasi ya kusambaa kwa maambukizi, kitu ambacho hakikubaliki. Niwaombe ndugu zangu, kila mtu achukue hatua, ili sasa mapambano haya ni ya kila mtu na ni wote tushiriki kwa pamoja. Kuanzia sasa, maeneo ambayo tutawakuta watu wamerundikana wakicheza michezo hii, kwa kweli tutachukua hatua.